Mheshimiwa Baba Mapadri, tumsifuni Yesu Kristo. Wakristo na watu wote mliopo, Kristo. Na mimi nasimama hapa kwa niaba ya familia. Kwanza ninaomba kumshukuru Mungu kwa maisha ya mdogo wangu Yohana. Namshukuru Mungu, nilikaa naye hospitali kwa muda kidogo na dakika za mwisho aliniita. Aliniita kwa jina la nyumbani, pacha akamuuliza unamuita nani? Akasema namuita sister. Kwani unaita fulani fulani ni sister. Basi aliponiambia mimi nikaondoka siku ya Jumamosi nikaenda nikamwambia pacha, pumzika na mimi nikusaidie kulala na mgonjwa hospitali leo. Kwa kweli maneno yake daima ni ya shukrani. Hata madaktari, wauguzi na kila aliyemhudumia daima alikuwa anamshukuru. Mgonjwa wetu au mdogo wetu aliugua kwa muda mrefu, lakini kilichokuwa kinawashangaza madaktari ni kwamba hakubadilika, alibaki kama alivyo. Kwa hiyo basi pale hospitalini kumgeuza, alikuwa hawezi kugeuka wala kufanya chochote, inabidi umuombe nesi akusaidie kumgeuza, msaidiane naye. Daima alikuwa anainua macho juu na kusema asante mwanangu, asante nesi. Neno la asante halikupungua kinywani mwake, na neno la sitakufa nitaishi niyasimulie matendo ya Mungu hayakuondoka kinywani mwake. Lakini kwa masikitiko makubwa, siku ya Jumapili aliniambia niache niende. Nikamuuliza unakwenda wapi? Akasema niache niende. Tunamshukuru Mungu kwa maisha yake. Daima kile kitabu cha Moyo Mtakatifu wa Yesu hakuondoka nacho mkononi. Daima alikuwa anakiweka kichwani, hakuweza kufungua hata ukurasa mmoja. Unamwambia nikusomee ukurasa upi, anasema hapana, hawezi. Lakini kilikuwa kichwani kwake daima. Tunaamini kwamba ahadi za Moyo Mtakatifu wa Yesu zinatimia. Pale Ocean Road mapadri wanapita kwa nadra sana, na huwezi kumuita padri hata kama mgonjwa amezidiwa. Lakini Yohana hakukosa sakramenti hata mara moja. Amepata sakramenti za wagonjwa mara 5. Na mara ya mwisho alipata jioni ya kutwaliwa kwake. Ilikuwa ni siku ya Jumatatu, lakini kwa bahati padri akapita jioni ya saa 11. Pacha wake akakimbia akamuita, akaja, akaimba nyimbo mbili, akamuuliza unaweza kukomunika? Akamwambia ndio padri, nitakomunika kwa maji. Lakini alikuwa anaongea kwa sauti ndogo sana. Akamwambia mzima unaweza? Akamwambia kata kipande. Kwa hiyo ninamshukuru sana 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 Mwenyezi Mungu. Nawashukuru sana viongozi wa kiroho, mababa na wale wote waliomsaidia katika malezi ya kiroho, na kwa kuwa yeye alikubali kufuata mwongozo wa kiroho, basi kwa ahadi ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, napenda kuwaambia wale wakina mama wasio kwenye shirika la moyo, ahadi hii itatimia, na kweli ilitimizwa.